Yes, bana, karibu sana kwenye show. Kama ndio umetune in muda huu, tunakutakia sikukuu njema, si ndio?
Yes, Idi Mubarak kwa Waislamu wote leo wanasherehekea ile sikukuu kubwa kabisa ya Eid. So tunawatakia kila la heri, tunawatakia sikukuu njema, hakikisha mna play safe. So mnakula mpaka kesho yake inakuwa ni shida. Bana, bado tunaendelea na Enewz kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya mastori ya town town.
Of course, Kasimu Mganga na Baby J, they got their single out already.
Yeah.
Na Kasimu Mganga hivi karibuni ame bleach ndevu zake zikawa kama nyeupe fulani hivi.
Kama nyeupe fulani hivi eh.
So akiwa mbali bado unamuona.
Hata usiku bado unamuona.
Anang'aa, anawaka. Mashabiki zake hawajafurahishwa na huo muonekano mpya na walimponda of course kupitia mitandao ya kijamii haswa Instagram, wakidai kwamba Kasimu Mganga hujapendeza.
Especially.
Kwenye ENewz jamaa ananyosha maelezo.
Nikiamka tu nikijisikia tu kufanya jambo huwa nafanya tu. Kwa hiyo niliamka nikajisikia kuweka mvi kwenye ndevu zangu. Basi kama ambavyo siku zote ambavyo najisikia kufanya kitu kingine. Yeah.
Watu wamezoea kuona bleach inawekwa kwenye kichwa, wewe umeweka kwenye kidevu raundi hii.
Hizi saini za mamwinyi hizi kwetu pwani huko. Naam.
Pengine kuna baadhi ya watu wamekucrush, hawajapenda muonekano huo, ungependa kuambia nini?
Yeah, kwenye kufanya jambo unajua huwezi kumfurahisha kila mwanadamu. Unajua unapofanya jambo lazima utegemee yes na no. Kwa hiyo hiyo mimi nilikuwa nategemea tu. Kwa hiyo haijanistua. Yeah. Yeah.
Haijakushtua na pengine tutaendelea kukuona hivyo kwa kipindi kirefu, labda video nyingine tutegemee utaendelea kuwa hivyo.
Sijui kwa sababu sikuplan, mimi nimeamka nimejisikia tu kuweka ndevu zangu kuwa na mvi. Kwa sababu nishawahi kuweka hina pia, ndevu zangu zilikuwa nyekundu Ramadhani ya mwaka jana. Kwa hiyo yani nikijisikia tu naweza kuendelea, naweza nikaacha pia. Yeah.
Okay, sawa. EastAfricaTV, ENewz, ungependa kutuambia nini sasa? Ngoma yako ishaingia mjini mpya, bonge moja la video, eh? Umaridadi wako unaendelea ku maintain. Unaambia nini sasa mashabiki zako?
Kijumla kwanza mimi nawashukuru sana mashabiki kwa kunipokea tena kwa mara nyingine. Wasupport tu wimbo wa Lea, wimbo mzuri wenye maudhui, wimbo wenye mafunzo. Kwa hiyo tusupport Lea kuweza kufika kwenye malengo, sio ambayo mimi nataraji kufikia. Ni hilo tu.
Lea, Lea, usichoke Lea.